Kinachosumbua sana ni mipango ya muda mrefu. Tungekuwa na mpango wa muda mrefu wa hili Chuchuma ni aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mfano. Kuna Paris Agreement on the Use of Coal ambayo imeweka ukomo wa kutumia makaa ya mawe na ukomo huo ni 2030. Hebu jaribu kuwaza, tangu makaa ya mawe ya kwetu yamevumbuliwa karne ya 18 mpaka yanataka kufikia ukomo hatujayatumia bado. What can you call this? Hiki kitu unaweza kukihitaji kwamba Mungu amewekea mlima wa chuma, alafu amewekea moto wa kuyeyusha hiyo chuma pale pale, hamuwezi kuitumia mpaka unafika wakati umefika ukomo wa kutumia 2030 hatujaitumia. Jambo hili hatutakiwi kuliruhusu hata kwa dakika moja, hata kwa sekunde moja. Lakini nini kinatuleta mpaka hapa? Kukosa maono. Mimi ninaomba viongozi wetu waliopo, mawaziri, manaibu waziri walio serikalini, pamoja na mama yetu mwema, mama anayewapigania Watanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, zawadi peke yake tunayoweza kuipa nchi kwa sasa hivi ni maono ya nchi, ili nchi watu waweze kuiona nchi kwa mbali na waweze kupanga mipango yao sawasawa na maono ya nchi.
Mheshimiwa Gwajima, subiri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitambue mchango mzuri anaoutoa Mheshimiwa mbunge na mtumishi wa Mungu Askofu Gwajima, lakini nilitaka niweke tu kumbukumbu sawa kwamba taifa letu mara zote limekuwa na mipango ya muda mrefu na mara zote tangu uhuru limeongozwa na viongozi wenye maono. Kumbukumbu mbili hizo. Moja, tumekuwa na mipango ya muda mrefu na ndio maana tulikuwa na dira ya 2025. Dira ya 2025 ilitungwa wakati wa Mkapa na miaka yote hii ikamegwa kwa miaka mitano mitano, na utekelezaji wake ukianza na dira ya kwanza na ya pili na hata tunayoenda kumalizia ilikuwa na mtiririko ambayo ukienda kwenye heading zake zimeongelea mpaka na hizi habari za viwanda, zimeongelea habari hizi zote ambazo tunaongelea za kukuza uchumi, na hata sasa tunavyomaliza 2025 tayari tumeshaanza kuandika dira nyingine ambayo kimsingi kwenye mijadala tunaangalia ama tuandike kwa utaratibu wa miaka 2020 au tuandike tuoanishe na dira ya Afrika iende 2063. Kwa hiyo mipango ya muda mrefu tu ipo kwenye nchi yetu na hii ndio inayozaa utekelezaji huu wote ambao tunaufanya. Lakini na kwa upande wa maono, nchi yetu isingeongozwa kwa maono tusingekuwa hivi tulivyo leo. Imeongozwa kwa maono, ndio maana tumefika hapa. Na niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, tusipende kujidharau. Nchi majirani zote SADC na Afrika Mashariki wanapenda maono ya Tanzania. Actually wao wanaiona Tanzania ndio mfano. Kwa hiyo sisi tusijidharau, lakini tunapopeana fursa za kurekebisha zaidi, turekebishe ili tuende tu kwa kasi zaidi, lakini si kwamba nchi haijawahi kuwa na viongozi wenye maono na kwamba nchi haijawahi kuwa na mipango. Nchi nyingi tu hata mipango wanazotekeleza mingine wamekopi kutoka Tanzania. Kwa hiyo niliona mwenyekiti nisemee tu hayo.
Asante Mheshimiwa Waziri, naamini umeeleweka. Mheshimiwa Gwajima, taarifa ya Mheshimiwa Waziri hiyo.
Nikimalizia kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais tayari ameshaweka kwenye pipeline utekelezaji wa hii miradi mikubwa yote hii tunaenda kutekeleza. Tunatekeleza Liganga, tunatekeleza LNG, hivi tunavyoongea inaenda kutekelezwa muda siku sio nyingi.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Yote hayo ni maono na ni utekelezaji wa mipango ya muda mrefu.
Mheshimiwa Waziri, nafikiri umeeleweka taarifa hiyo. Mheshimiwa Gwajima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimjibu kakaangu Waziri wa Fedha na Mipango kwa staha kubwa, kwa sababu yeye ni mwakilishi wa serikali. Amethibitisha tu kwamba mpango uliopo ni mpaka 2025 na wanajiandaa kuandika mpango mwingine. Amenithibitishia kwamba hatuna mpango wa miaka 50, hatuna mpango wa miaka 100. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kunisaidia kwa hilo. Lakini nitaka nikae kwenye hoja yangu. Ninachosema mimi sidharau kilichofanyika na serikali. Ninachosema mimi, tukiwa na mipango ya miaka 50, Miaka 100, wanafunzi wakaiona nchi yetu kwa mbali. Kwa mfano, tukiwa na mipango ya miaka ya muda mrefu,
Mheshimiwa Gwajima, malizia, muda ulikuwa umeenda lakini malizia dakika moja.
naona nikichangia muda unapungua, itabidi niombe kanuni, muda unapopungua inakuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema tu kwamba kwa ufupi, tukiwa na mipango ya muda mrefu juu ya viwanda, wanafunzi wanaosoma shule wataiona nchi yao kwa mbali na watajua wasome nini, kwa sababu wanaweza kuyasoma maono ya taifa. Hicho ndicho nachosema. I am not attacking anybody, I am trying to improve kwamba mahala tulipo ni pazuri, lakini tukiwa na mipango, tungekuwa na mipango juu ya hili, tungekuwa tumeanza na kuchimba chuma chetu ili chuma chetu kitumike kwenye reli. Hii fedha $2.2 billion iliyoenda nje kununua chuma ingekuwa imebaki hapa nchini. Naomba nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.